Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni. Na jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, taarifa kubwa tunaambiwa kwamba viongozi ulimwenguni kote wamelaani shambulio dhidi ya rais wa zamani Donald Trump. Viongozi kadhaa ulimwenguni akiwemo rais wa Ukraine Zelensky pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Starmer wamelaani jaribio la kutaka kumuua mgombea wa urais wa Republican nchini Marekani Donald Trump. Rais wa Ukraine Zelensky amelaani vurugu za kisiasa kufuatia jaribio la kumuua Donald Trump ambalo linadaiwa kufanywa na mshukiwa ambaye aliwahi kusafiri hadi Ukraine kuunga mkono juhudi za kivita. Akitoa salamu za pole kuhusu tukio hilo, Zelensky amesema ni jambo jema kama mshukiwa wa tukio hilo amekamatwa haraka na kutilia mkazo kwamba hiyo ndiyo kanuni kubwa ambapo utawala wa sheria ni muhimu pamoja na vurugu za kisiasa hazina nafasi mahali popote ulimwenguni. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer ni miongoni pia mwa viongozi ambao wameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu matukio kama hayo ambayo yanalenga. Wanasema kwamba nafikiri ni muhimu kwamba sote tuwe wazi kwamba vurugu hazina nafasi katika mchakato wowote wa kisiasa. Starmer amesema hayo mjini Roma, Italia, ambako amekutana na kufanya mazungumzo na kiongozi mwenzake wa Italia, Meloni. Anasema kwamba nilikuwa na wasiwasi sana na habari kuhusu tukio hili ambalo limeonekana kama ni jaribio la mauaji. Nina wasiwasi sana kuhusu hilo. Wacha uchunguzi uchukue nafasi yake, lakini kwa uwazi kabisa niseme kwamba ghasia hazina nafasi katika majaribio ya kisiasa hata kidogo, popote pale. Wakati salamu za pole zikitolewa, Rais wa Marekani Joe Biden amesema idara ya usalama inahitaji usaidizi zaidi na kuongeza kwamba hadi kufikia sasa hajapokea ripoti yoyote kamili kuhusu tukio hilo la Jumapili, lakini anashukuru kwamba kiongozi huyo yuko salama. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Marekani, mshukiwa katika jaribio hilo la mauaji dhidi ya Trump anayefahamika kwa jina la Ryan, ambaye amewahi kuonekana katika viunga mjini Kiev mwaka wa 2022 akiunga mkono Ukraine katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Kuhusishwa na mshtukiwa huyo na Ukraine kumeibuka na taarifa kutoka katika ikulu ya Urusi ambayo imeonyesha kidole Marekani. Msemaji wa Urusi amesema kwamba ni Marekani pamoja na idara zake za usalama ndio zinapaswa kutafakari. Imeongeza kuwa kwa namna yoyote kucheza na moto kuna madhara yake. Ama katika upande mwingine, maafisa wa Ukraine wamekanusha uhusiano wowote na mshukiwa huyo na kuituhumu Moscow kwa kutaka kueneza propaganda. Afisa mmoja mwandamizi wa Ukraine aliyezungumza na shirika la habari la AFP kwa sharti la kutokutajwa majina alisema kwamba mshukiwa huyo hakuwahi kutumika katika nchi hiyo wala hana mahusiano yoyote na nchi hiyo. Aliingia kama ni mtu wa kawaida ambaye alikuwa ni mfuasi kama walivyo watu wengine. Jeshi la kimataifa la Ukraine ambalo linajumuisha wafanyakazi wa kujitolea wa kigeni pia wamekanusha mahusiano yoyote, wakisema kwamba mshukiwa hajawahi kuwa na mahusiano yoyote pamoja na kitengo hicho. Tutoke huko twende moja kwa moja mpaka katika Mashariki ya Kati na tunafika mpaka pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeua makumi ya watu katika ukanda wa Gaza. Madaktari na waokoaji katika ukanda wa Gaza wanasema kwamba mashambulio ya jeshi la Israeli ambayo yalilenga makazi ya watu yamesababisha vifo vya watu 18 wakati huu, huku kundi la Hamas likisema kwamba lina uwezo wa kutosha kuendelea kupambana. Wanasema mapigano mazito ambayo yameshuhudiwa siku ya leo katika ukanda wa Gaza baada ya wanajeshi wa Israeli kuvamia kambi ya wakimbizi. Miongoni mwa watu ambao wameponea chupuchupu wamesema kwamba walishambuliwa hata bila ya kupewa taarifa na wengine walipoteza maisha na kujeruhiwa wakiwa wamelala na wapenda wao ambao waliporushiwa mabomu. Wanasema tangu kuanza kwa vita hivyo vya Hamas Oktoba 7 mwezi uliopita, mashambulio ya Israeli katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya takribani watu 41,000 kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya katika ukanda huo. Wanasema katika hatua nyingine, tume ya Umoja wa Mataifa ambayo inashughulikia wakimbizi imesema kwamba kampeni ya kutoa chanjo ya polio kwa watoto imefikia asilimia 90 tangu kuanza kwa kampeni hiyo karibu ya wiki mbili ambazo zimepita. Mkuu wa tume hiyo amesema kwamba Wapalestina zaidi ya 400 wameuawa na wengine 900 wamejeruhiwa katika kipindi hicho.
Turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka Nigeria ambapo tunaambiwa kwamba wafungwa wametoroka baada ya jela kusombwa na mafuriko. Mamlaka za Nigeria zimesema kuwa zaidi ya wafungwa 270 hawajulikani waliko baada ya kutoroka rumande wakati mafuriko makubwa yalipoharibu gereza moja katika moja ya mji kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Wanasema kufikia sasa kati yao wamerudi kizuizini. Mafuriko hayo yamesababishwa kuporomoka kwa bwawa kufuatia mvua kubwa ambayo imenyesha. Takribani watu 30 wamefariki kutokana na mafuriko hayo na mamia ya wengine wamelazimika kuyahama makazi yao huko katika eneo hilo. Gavana katika jimbo hilo ameeleza uharibifu huo kuwa ni mbaya zaidi. Wanasema hii ni mara ya kwanza kwa mamlaka nchini Nigeria kutangaza hadharani idadi ya wafungwa ambao wametoroka kizuizini. Idara ya magereza ya Nigeria imesema Jumapili kwamba baada ya kuta za magereza la ulinzi kuharibiwa, wafungwa walikuwa katika harakati za kuhamishwa na baadhi walifanikiwa kutoroka wakati wa shughuli za kuhamisha. Gavana huyo hapo awali aliambia BBC kwamba baadhi waliotoroka ni wanamgambo wa kundi la Boko Haram, lakini haijabainika ni wangapi kati ya wafungwa hao ambao wametoroka na wanahusishwa na kundi hilo la kijihadi. Na nchini Tanzania tunaambiwa kwamba BAKWATA imeitaka serikali ya Tanzania kuchunguza mauaji pamoja na utekaji. Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA limetoa wito kwa serikali kuanzisha uchunguzi huru kuhusiana na matukio ya utekaji nyara pamoja na mauaji ya raia, vitendo ambavyo vinadaiwa kutekelezwa na vyombo vya dola. Wito huu umejiri siku moja tu baada ya Baraza Kuu la Maaskofu nchini Tanzania kutoa wito kama huo. BAKWATA imesisitiza kuwa uchunguzi huo utabainisha wahusika wa visa hivyo vikatili. Akitoa kauli hiyo katika baraza la Maulidi, katibu mkuu wa BAKWATA Nuhu Mruma amesema serikali inapaswa kuchukua hatua za dharura ili kurejesha matumaini kwa raia. Katika siku za hivi karibuni, asasi za kiraia pamoja na wanasiasa hasa wa upinzani wameshindikiza serikali ya Tanzania kuanzisha uchunguzi huru kutokana na mfululizo wa ripoti za watu kutoweka, kutekwa na hata kuuawa. Mapema mwezi huu, aliyekuwa kada wa Chadema Ali Kibao alitekwa na watu wasiojulikana. Siku moja baadaye mwili wake ulipatikana umetupwa katika eneo la Ununio katika jiji la Dar es Salaam. Akitoa kauli hiyo katika baraza la Maulidi, katibu mkuu wa BAKWATA Nuhu Mruma amesema serikali inapaswa kuchukua hatua za dharura ili kurejesha matumaini kwa raia. Katika siku za hivi karibuni, asasi za kiraia pamoja na wanasiasa hasa wa upinzani wameshindikiza serikali ya Tanzania kuanzisha uchunguzi huru kutokana na mfululizo wa ripoti za watu kutoweka, kutekwa na hata kuuawa. Mapema mwezi huu, aliyekuwa kada wa Chadema Ali Kibao alitekwa na watu wasiojulikana. Siku moja baadaye mwili wake ulipatikana umetupwa katika eneo la Ununio katika jiji la Dar es Salaam.